Sharadabakose. The King of Glory is here. Aye, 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 easy. Randabakoshatera. Aye, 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 aye. Randabakodia. The King of Glory.
Kwenye maisha yako yeye ni Jehova Jireh? Je, unaamini kwenye maisha yako yeye ni Jehova Rafa, Mungu mponyaji? Je, unaamini kwamba kwenye maisha yako yeye ni Jehova Nisi, Mungu mpiganaji wetu? Rakopete braala dabakose randa bakose leleleshada. Ruada bakete pekete. Yesu astahili heshima. Ninakujua wewe ni Jehova Jireh kama Yesu kama.
Mahali hapa, e Bwana, ni upendo wa namna gani ya kwamba tumepata kuitwa watoto wa Mungu, tena tu warithi wa ufalme wa Mungu, tu warithi wa ahadi na baraka za Mungu katika Kristo Yesu. Jehova, tunakuinua mtakatifu. Wewe ni Mungu, wala hapana mwingine apaswaye kuabudiwa ila ni wewe Bwana, uliye Alfa na Omega, uliye mwanzo na mwisho, uliyejua yaliyopita, yajayo na hata ya sasa. Ni nani wa kufanana na wewe Bwana? Mioyo yetu imejawa na shukrani asubuhi ya leo kwa vile ulivyo mwema Bwana. Ni kweli wengi walitamani kuwepo, lakini umetuchagua sisi kwa wakati huu. Tunakuheshimu Baba yetu, wewe ni chanzo cha uhai wetu. Sante kwa kutupa thamani, sante kwa kuturidhia, maana neno lako linasema unawaridhia uliowapenda na kuwachagua. Sante kwa kutupenda, sante kwa kuturidhia. Tunaungana na maserafi na makerubi na wale wazee 24 wanaokuabudu wakisema unastahili. Na si kwa sehemu, e Bwana, tumeungana nao tukisema unastahili Mungu wetu. Asante kwa ajili ya watoto wako asubuhi ya leo, wamekujia wewe Mungu. Asante kwa sababu majibu yao yako kwako. Asante Mungu kwa walio wadhaifu wa miili, umeendelea kuwaponya na kuwaganga. Asante kwa waliokata tamaa, unarejesha tena nguvu mpya ndani yao. Asante Mungu kwa ajili ya majira mapya unayotuingiza. Ninakushukuru na ninakuamini ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Uweza na nguvu vipo mabegani mwako. Tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tawala wakati huu tena, Roho wa Bwana, wewe uliye mwalimu na kiongozi, tuhudumie. Ninashuka e Bwana mbele zako, acha ukainuliwe na kutukuzwa mahali hapa. Nami ninakuahidi Roho wa Bwana, heshima, utukufu, enzi, mamlaka vina wewe leo na hata milele, katika jina la Mungu wetu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema tena amen. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Praise Mungu awabariki sana, ninawashukuru. Asante kwa kuifanya ibada iwe njema, iwe ni harufu nzuri yenye manukato mbele za Baba yetu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina la Yesu, yeye aliye chanzo cha ukombozi wa kwetu. Katika yeye tunao ujasiri kupaingia patakatifu pa patakatifu pake. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake mkubwa. Ninamshukuru Mungu binafsi kwa ajili ya siku ya leo, siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2024. Ni siku ya mwisho ya mwezi wa 6, lakini ni siku ya mwisho tu katika kuumega hii nusu ya mwaka huu, pia ni siku ya mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Mungu anatuingiza katika majira mengine mapya. Haleluya. Mungu anatuingiza katika season mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unanielewa mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Wageni karibuni. Tunawakaribisha katika madhabahu ya kumfurahia Bwana. Madhabahu ya mahali hapa inaitwa Enjoying Life Every Hour Every Day. Haleluya. Katika kanisa la ushirika wa Kikristo Dodoma, Tanzania. Bwana asifiwe. Ninayezungumza ninaitwa Pastor Jamila Ali Mdee, ndiye mama wa nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ninawakaribisha na ninawapenda na ninatambua uwepo wenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Yule ambaye mmemjia mtamuona, kile ulichokijia utakipata, kwa sababu kwake yote yanawezekana. Haleluya. Hata kama hujui ni namna gani itatokea, wewe jua kwake akisema ndio, hamna kusema hapana. Bwana asifiwe. Haleluya. Itakuwaje kuwaje sio habari yako, ila wewe amini tu kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kutembea na majira haya. Ni mwaka tuliopewa 2024, ni mwaka wa visima vyenye maji ya kututosheleza. Usisahau hilo. Bwana asifiwe. Huu ni mwaka wa kisima ama visima, wells, visima vyenye maji yatakayotutosheleza. Sasa kisima inawezekana ikawa ni biashara. Wewe una uhakika hicho kisima chako kitatoa maji yatakayokutosheleza. Iwe ni elimu, iwe ni ndoa, iwe ni taaluma, iwe ni kazi, ajira, uwe na uhakika huu ni mwaka ambavyo visima vyako vyote Mungu alivyokupa vitatoa maji na hayo maji yatakutosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuwakaribisha pia wafuatiliaji wetu, washirika wetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao kupitia AR Media popote mlipo ulimwenguni. Karibuni muungane pamoja nasi ibada ya siku ya leo, na tunatembea na neno la Mungu linalosema yako mambo machache nataka kusema na wewe kwa habari ya kufanya au mambo ya kufanya unapoingia katika msimu mpya. Ni mambo gani unatakiwa ufanye? Je, umejiandaa? Kama haujajiandaa, that means hata hujui ni nini unatakiwa ufanye. Kila msimu una mambo yake. Bwana asifiwe. Leo kwa ufupi tutayangalia mambo mawili ya msingi ya kufanya tunapouingia msimu mpya. Msimu mpya, cha kwanza ninachotaka kukuangaliza si tu kwa habari kesho tunaanza mwezi wa 7 kuikabili miezi 6 katika kumaliza mwaka 2024. Sio hilo tu. Msimu mpya ni maisha mapya kwenye maisha yako. Ni nyakati mpya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndicho ninachokizungumza kwamba msimu mpya ni nyakati ama majira ya mtu kwenye maisha yake. Kuna nyakati mimi naweza kupita kwangu zikawa ni nyakati mpya, ni majira mapya, lakini kwako inawezekana ikawa ni kawaida. Bwana asifiwe. Na kuna nyakati unaweza kupitia kwako wewe ukawa kwako ni msimu mpya, lakini kwangu ni kawaida. Bwana asifiwe. Halo, sio kama tunaelewana? Kwa mfano, mtu anapoingia alikuwa ni binti ama ni kijana, ameingia kwenye ndoa, ameuingia msimu mpya. Halo? Ameingia maisha mapya, ameingia kwenye wakati mpya. Inawezekana alikuwa ni kijana anatafuta kazi, amepata kazi, ameingia kwenye majira mapya. Kwa maana nyingine, maisha aliyokuwa anayaishi yatabadilika. Ukiona maisha yako hayabadiliki, ina maana inawezekana haujaingia kwenye msimu mpya bado. Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda kuangalia ni mambo gani unatakiwa ufanye unapoingia kwenye msimu mpya, kwa sababu ninaamini na Roho Mungu amesema na mimi kwamba watu wa madhabahu hii Baba anawapeleka kwenye misimu yao mipya.
Amina.
Sio kama umeelewa.
Amen.
Kuingia kwenye msimu mpya sio kitu chepesi, lakini imempendeza Mungu atuingize kwenye msimu mpya. Sijui kwako ni eneo lipi, lakini Mungu ameniashua na akaniambia waambie watoto wangu nini wafanye majira haya mapya wanayokwenda kuyaingia. Inawezekana ni kwenye biashara, Mungu anataka akupeleke katika msimu mpya. Ulizoea kupata kafaida 100,000, 200,000, Baba anataka akupeleke msimu mpya.
Amen.
Lakini viko vitu vya kufanya. Halo? Haleluya. Inawezekana ni kwenye taaluma. Ulizoea kupata hapo ka GPA sijui kangapi ngapi, Baba anataka kuingize kwenye msimu mpya.
Amen.
Haleluya.
Inawezekana ni single. Baba nataka kuingize kwenye marriage. Huu ni msimu mpya, lakini yako mambo ya kufanya.
Amen.
Haleluya! Je, umejiandaa? Watu wengi tuko na changamoto, tunahitaji kuingizwa katika majira mapya, lakini hatuna maandalizi. Watu wengi changamoto tulionayo, ukikutana na watu wengi ukawauliza hapa, yani wewe acha tu, natamani niwe anaendesha gari. Umefanya maandalizi? Maandalizi ya mtu anataka kuendesha gari anatakiwa afanye nini?
Leseni.
Hilo sio jibu. Ajiandae ndio anatakiwa afanye nini?
Ujifunze kujifunza mambo ya driving.
Yes. Ujifunze driving, utafute leseni, ufanye kila kinachotakiwa. Huyu mtu tukimwangalia tunajua ameelewa na anajua kwamba anaenda kwenye msimu mpya. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini changamoto ya watoto wa Mungu walio katika roho, waliomzidi mpaka Roho Mtakatifu, hawana maandalizi, lakini wanataka waingizwe kwenye msimu mpya. Mungu ni Mungu wa kanuni na taratibu, na ni Mungu wetu. Biblia inaniambia haiwezekani kumpendeza kama uko nje ya imani. Bwana asifiwe. Leo yako mambo tunataka tujifunze ili kuanzia kesho, msimu mpya, miezi 6 kuelekea Disemba, tuanze kuona mambo yakitokea. Haleluya! Tunataka tuone mambo yakitokea. Lazima tujiandae. Mtu anawaza, nalala, naota ndoto, niko nimesafiri, niko nimeenda Kenya kwenye huduma, nasafiri nimeenda Marekani kwenye huduma. Ukiamka, kwani ndoto tu mimi? Zile roho za kifamilia zinaanza kukuhubiria kwenu. Hamna hata aliyesafiri kuja Dar. Hiyo Marekani wewe wapi? Unaanza kuhubiriwa. Wapi na wapi? Kwanza hata Kiingereza hujui, kule unaenda kufanya nini? Nini unacho cha kwenda kule? Kumbe mtu ambaye ameelewa hili somo ambalo naenda kulifundisha, anaamka, anamshukuru Mungu, anaanza kutafuta passport immigration ni wapi. Haleluya! Kama haelewi anatafuta wale ambao tayari wamekwisha kutoka nje ya nchi. Nieleze immigration ni wapi natakiwa niandae passport. Kwamba ninaanza kuyaona majira yangu mapya, lazima niwe katika maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo yapo mambo ya kufanya unapoingia ama unapoingizwa katika msimu mpya. Jambo la kunoti, msimu wowote mpya lazima uje na mabadiliko. Hilo ni jambo la kuelewa. Na mabadiliko hayo yanaweza kuwa ni positive ama ni negative, lakini lazima mabadiliko yatokee. Msimu wowote ambao unaingia lazima uambatane na mabadiliko, na mabadiliko hayo yanaweza yakawa ni mazuri ama ni mabaya. Sasa kwa habari ya mabaya sitaki kuyaongelea. Nataka kuongelea mabadiliko mazuri yanayotokea watu wanapoingia katika msimu mpya. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nikisoma kwa habari ya Yusufu na maisha ya Yusufu toka alipokuwa kijana mdogo katika nyumba ya baba yake Yakobo, na vile ambavyo Mungu alimuonyesha atakuja kuwa ni mtu wa namna gani. Lakini mchakato aliopita Yusufu mpaka kutupwa kwenye shimo na ndugu zake na kusema ya kwamba huyu mtu hayupo, amefariki. Huyu mtu amechanwa chanwa na madubu huko, tumekuta nguo yake hayupo. Wanamwaminisha mzee Yakobo. Bwana asifiwe. Lakini wote tunajua kwamba Yusufu huyo huyo mpaka anafika kwa Potifa, mpaka anakuwa mkubwa kule Misri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka anapata kuwa mtawala, waziri mkuu. Mpaka ndugu zake wanaenda anawapa chakula. Bwana asifiwe. Ulitokea msimu mwingine mpya ambaye alikuja Farao ambaye hakumtambua Yusufu.
Amen.
Haleluya. Kama ni mtu ambaye hukufanya maandalizi, umekwisha. Bwana asifiwe. Umekwisha. Ndio maana ni vizuri sana mtu wa Mungu kuyajua majira. Usiishi ni mradi, tambua majira na nyakati ulionayo, nafanya maandalizi.
Watu wengi wamefika mahali wanakutana na changamoto na wao wanashtuka. Hawa ni watu wa Mungu. Unafika mahali unakutana na kitu unashtuka, kana kwamba Mungu aseme. Biblia inasema Mungu lazima aseme na watu wake. Mungu lazima awaambie siri watu wake. Kwetu sisi hakuna surprise. Haleluya. Mungu lazima azungumze na watumishi wa Mungu. Hiyo ni lazima. Ametoka kusema mtumishi wa Mungu hapa, Mwalimu Elia. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inaniambia hakuna kitu Mungu atafanya asiwaambie watumishi wake. Kwa hiyo kwenye maisha ya Mkristo aliyeokoka, mtu wa Mungu, hakuna surprise. Ukiona kwenye maisha yako kuna surprise, ujue hukusikia, hukuona, hukutiwa ufahamu, hukuyajua majira. Kwa sababu kama ungetiwa ufahamu, ungeanza kufanya maandalizi. Soma na mimi Kutoka 1 mstari wa 8. Tuanzie hapo. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema hivi: basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili. Wana wa Israeli wanarudi kwenye mapito, wanarudi kwenye mateso. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshaingia msimu mpya. Ameingia Farao mpya asiyetambua na kujua habari ya Yusufu alifanya nini. Hello? Haleluya. Umeingia utawala mpya. Naomba mtulie watu wa Mungu. Umeingia utawala mpya. Ameingia Farao mpya asiyejua kwa habari ya Yusufu, kwamba Yusufu alitafsiri ndoto ya mfalme. Kupitia hiyo akaweza kuwekwa kwenye nafasi ya kuwa waziri mkuu, mtu mwenye maamuzi kwenye ile nchi ya Misri. Haya ni mabadiliko. Msimu mpya wowote unatembea na mabadiliko. Ni kazi kwako wewe kuyatambua huo msimu ama hayo majira na kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hapo, Yusufu alikuja akafa, wana wa Israeli wakaingia tena utumwani. Kuna maisha, mtu wa Mungu, usipotiwa ufahamu, usipoelewa, utarudi kwenye utumwa. Hata kama kuna neema tayari ulikwisha kuanza kuiona. Tayari kuna kisima ulianza kuona maji kidogo yanaanza kutoka. Usipojua kanuni ya kimungu, namna ya kuenenda, namna ya kuishi, namna ya kumsikiliza Roho wa Mungu na kuyajua majira na kujiandaa, unarudi kwenye utumwa. Haleluya. Nimesema msimu wowote mpya unabeba ama unabeba mabadiliko. Nayo mabadiliko yanawezekana ni mazuri kabisa ya kukupeleka next level, lakini pia inawezekana ni mabaya yakakurudisha utumwani. Je, umejiandaa? Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Twende Joshua 1. Tuendelee kusoma habari za wana wa Israeli. Joshua 1 mstari wa kwanza na wa pili tu. Anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua wana wa Nuni, mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi ni wapayo wana wa Israeli. Niambie, maneno haya ungeambiwa wewe. Unaingia kwenye msimu mpya, unaingia kwenye wakati mpya wa wewe kama Joshua kuhakikisha unawaingiza wana wa Mungu katika nchi ya ahadi. Umejiandaa? Ongeza kusema, Pastor, unajua, ngoja kwanza sijajiandaa, ngoja nifanye hivi. Are you ready?
Yes.
Kumbuka katika wana 12, Biblia inaniambia yale mataifa 12 walichaguliwa watu wenye akili. Kwenye kila Na ufahamu. Ndio walioenda kupeleleza kwa habari ya nchi ya wapi? Ya Kanaani. Lakini wote walikuja na majibu negative isipokuwa watu wawili, Joshua na nani? Joshua ninaamini alijua ya kwamba anaingia katika msimu mpya, akajiandaa. Ndipo Musa alipokufa, Bwana anamwambia Joshua, mtumishi wangu hayupo, ni wewe utakayewatoa hawa watu ukawaingiza Kanaani. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kuna kipindi kingine maisha unayopitia usipite tu azifu, hakuna kitu. Pita kwa uaminifu, jifunze. Kwa nini Mungu umenileta mahali hapa? Kwa nini Mungu umenipitisha hapa? Kwa nini Mungu umeniweka hapa? Kuna safari, usipoyajua majira na nyakati utaona ni surprise. Joshua angesema, Mungu hapana, mimi nilikuwa sijajiandaa, sijui lakini ni mmojawapo wale walioenda kuipeleleza ile nchi, na ni mmojawapo waliowaambia nyamazeni na tuipande mara, kwa sababu tunaweza kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu.
Amen.
Unapoyajua majira mapya yanayokuja mbele yako, lazima ujiandae, kwa sababu majira yoyote mapya yanakuja na mabadiliko. Haleluya! Sijui kama umejiandaa kwa kiasi gani. Sijui kama umejiandaa kwa kiasi gani mtu wa Mungu, ila unahitaji kujiandaa. Biblia inaniambia uwe tayari muda unaofaa na usiofaa. Haleluya! Haleluya! Nikawa namwambia mwanangu jana usiku kwamba Alhamisi, kama Alhamisi ya nafikiri Alhamisi, nilipigiwa simu na kiongozi mmoja, nikaambiwa kwa habari ya kuatendi mkutano kata ya moja hivi ya Chamwino. Mimi ni mlezi wa kata mbili katika kata 41 za jiji la Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kata yangu ni Chamwino, ninailea. Nikapigiwa simu, kuna mkutano na wewe ndio mlezi wetu, tunakukaribisha uwepo. Bwana asifiwe. Hilo tu la kukaribishwa kama mlezi uwepo, si ndio? Kwa nikawa najua na ratiba Jumamosi kwa ajili ya huo mkutano. Nikajiandaa kama mlezi tu kwamba nitasalimia na kuwakaribisha wale watakao kuwepo. Lisali moja jana niliambiwa majira ya saa 8 tutakuwa kuna huo mkutano. Saa 7 kasoro napigiwa simu naambiwa aliyekusudiwa kuwa mgeni rasmi ana dharura, tunakuomba uwe mgeni rasmi.
Amen.
Tunaweza kusema hapana jamani, sijajiandaa. Unajua, mwaulize jirani yako umejiandaa? Ama tu unalala unaota, naota kuja kuwa diwani, naota kuja kuwa mwenyekiti serikali za mitaa, naota kuja kuwa mbunge. Are you ready?
Yes.
Umejiandaa?
Yes.
Haleluya! Nilichomwambia hakuna neno, I'm ready. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, mambo ni mazuri. Si wakani surprise Bwana. Nikaambia ukifika mahali fulani tuambie. Nikafika pale nikamwambia nimefika. Kaambia subiri hapo hapo kiongozi. Bwana Chamwino kule nakwambia wamekuja na zile ngoma sijui za nini, wavaa madera nakwambia wamesimamisha gari. Gari inaenda taratibu, imekuja kupokelewa mgeni rasmi. Sijui unanielewa. Haleluya! Yako majira mapya, misimu mipya Bwana anatuingiza. Haleluya. Haleluya. Je, umejiandaa?
Yes.
Nani amefurahi hivyo jamani? Haleluya. Nikawa namchekesha binti yangu mmoja, nikamwambia jipange, muda sio mrefu utaanza kuwa bodyguard wa mama. Haleluya. Hey, lazima tujipange. Kule nje wanasema usipojipanga utapangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tujipange. Nikamshangaa Mungu, nikamwambia sasa, Mungu ni mzuri. Lakini asubuhi kuna nguo nilitaka nivae ya kawaida ya mlezi mlezi. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia hapana, vaa hii. Nisijue. Ndio maana nakwambia wakati mwingine kuna maisha unapita, usitake it for granted. Lazima ujue katika hapo unakopita ni nini. Msikilize Roho Mtakatifu. Basi nikamsikiliza, nikavaa zangu gwanda langu vizuri. Kumbe nimeshatoka nyumbani saa 7 niko mjini. Simu, utakuwa mgeni rasmi.
Sasa kama wale ambao hawajajiandaa, nirudi nikauke, sio nitafute ile nguo iko wapi jamani? Are you ready?
Yes.
Haleluya. Bwana anamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa hayupo. Wewe utahakikisha unawatoa wana wa Israeli kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Huu ni msimu mpya ambao Joshua anauingia. Bwana Yesu asifiwe. Usipoelewa kwamba msimu mpya Bwana anaokuingiza unakuja na mabadiliko, inaweza ikawa ni vita. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa wanaweza kunielewa. Mke anaposhika ujauzito kama binti yangu Mariam pale, mwanamume usipojua kwamba mnaingizwa kwenye msimu mpya, inaweza ikawa ni vita. Kwa sababu vitu vingine wakati mwingine anavyovisema mwenyewe utashangaa. Kuna wale wengine, si niletee nini? Umeleta, sitaki hiyo. Nilikuwa nasema ile, unaleta hicho na kwanza kibaya, sikitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mtu niegemee nilale hivi, ukimpa ambia mtu wenyewe hata sijui ukoje. Mimi nataka he? Lakini kwa wale wanaojua ya kwamba huu ni msimu mpya tunauingia, hana haja ya kupiga piga kelele na huyo mtu. Haleluya. Anajua tu hizi ni nyakati nyingine Bwana anatuingiza. Lakini usipojua hiyo ndoa iko hatarini. Utashangaa mnakwazana kwa vitu vidogo mpaka ndoa inavunjika. Kwa sababu huyu mtu hajatoa ufahamu kwamba Mungu anatuingiza katika majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mabadiliko hayo yaliyobebwa na huo msimu mpya yanaweza kukufikisha mahali pa destiny yako, ama yanaweza kukuzuia ama kukuchelewesha ama kukurudisha nyuma. Ndio umuhimu wa sisi kama wana wa Mungu kuishi kwa akili kama wana wa Isakari waliopewa akili, sio pako. Bwana asifiwe. Kwa sababu changamoto ya watoto wa Mungu tunaojiita tumeokoka, tunatembea bila kutumia akili. Hawa watu walipewa akili. Mwambie rafiki yako akili. Walipewa akili za kutambua majira na nyakati, na nini nikifanya katika haya majira. Tukiwa watu wa namna hiyo na tukajiandaa, hatutaishi kuwa surprised. Umelala umeamka eti nimeachwa. How, which, where, who? Anaanzaje yani? Ninajua majira na nyakati vizuri na nimejiandaa, anaanzaje? Haiwezekani. Kabla hajasema, kwa sababu Roho wa Mungu tayari anakuwa ameshaniambia niko madhabahuni, rapakayandaraboshata rindarabaya napangua, nafuta hizo hoja, hiyo mipango, huo ushauri anaopewa wakati huu ninaufuta, nina block hata hizo namba katika ulimwengu wa roho. Ayayayayayayaya. Hatuna surprise Bwana, tunajiandaa. Haleluya. Unalala unaamka eti unapewa barua umefukuzwa kazi. How? Which? Alafu unasema umeokoka, unayajua majira, haiwezekani. Haleluya. Kwa sababu Baba hafanyi jambo kabla hajawaambia watumishi. Hata kama hajakwambia ataniambia mimi. Na nitakwambia kwamba jipange, mtu wa Mungu. Kuliko vikao vinakaliwa kwa habari ya kukufukuza kazi. Sasa mwanangu, tuingie kwenye chumba cha maombi. Hizo barua wakapewe wao, wala sio sisi. Sisi tukapokee barua ya kupandishwa cheo. Haleluya. Tunazipangua. Lakini unalala unaamka umefukuzwa kazi. Unalala umeamka umeshusha cheo. Unalala umeamka umeachika. Unalala no, no, no. Haleluya. Muulize mwenzio, unajiandaa? Are you ready? Je, nikwambie kitu kingine. Msimu mpya unaletaga watu wapya. Ukitaka ujue upo kwenye msimu mpya, Baba atakuletea watu wapya. Sijui kama umenielewa. Baba ameniletea mheshimiwa diwani mtu mpya huyu bwana. Na Baba ananiambia huu ni msimu mpya kwa ajili yetu kama kanisa. Haleluya. Oyo yo yo yo, hujaelewa. Ukitaka Uweze kuelewa uko ndani ya msimu mpya, Baba atakuletea watu wapya. Haimaanishi wa zamani hawatakuja, watakuja. Lakini hiyo ni dalili, na anakupa upako mpya. Na anakupa maelekezo mapya. Ndio maana hutakiwi kutembea kwa mazoea. Kwa sababu unapoingizwa kwenye msimu mpya lazima Mungu akupe maelekezo. Kwa hiyo msimu mpya unaleta watu wapya, upako mpya na maelekezo mapya. Usiseme nilizoeaga kufanya hivi na wewe. Hamna hicho kitu kwenye msimu mpya. Msimu mpya unakuja na maelekezo mapya. Sio kama unanielewa. Haleluya. Wengi tunajua kwa habari ya Eliya, mtumishi wa Mungu, nabii. Yeye aliomba sawasawa na maelekezo ya Mungu, mvua isinyeshe kwa muda wa miaka mingapi? 3.5. Wakati anaomba haya maombi, hakujua kwamba mvua hiyo isiponyesha miaka 3.5, yeye si malaika, yeye pia ni mwanadamu. Kwa hiyo athari anazokutana nazo wale watu, na yeye yumo ndani yao, si ndio? Na kwa sababu Mungu alitaka amuingize kwenye msimu mwingine, Baba akamtoa akampa maelekezo. Sijui kama unaelewa ile andiko liko wapi, my God. Kwamba alimpa maelekezo aende mpaka kwenye kijito fulani hivi ambacho kilikuwa kinatoa maji, akampa maji. Mvua hainyeshi miaka 3. Ni yeye mwenyewe Eliya ametamka. Na ni yeye mwenyewe pia Eliya akasema kwamba na yeye ni mwanadamu. Yale mabadiliko yanayokuja na yeye yana sehemu ya kuleta mabadiliko kwake. Ule msimu anaoingia una sehemu na yeye ya kuleta mabadiliko. Kwa hiyo kama hakuna maji, hata yeye atakosa maji. Lakini nimesema msimu mpya unakuja na maelekezo mapya. Baba akamwambia kwa habari ya kwenda mahali fulani, akajitenga kule, akapata maji. Na ndipo hapo Eliya akaanza kulishwa kwa kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maelekezo mapya ndani ya msimu mpya. Unaweza kusema nabii kama mimi, Bwana ananiambia kunguru, hao inawezekanaje? Usiwe mtu wa mazoea. Mungu anapokuingiza katika msimu mpya, wako wengine wanaweza wakapita kwenye ugumu fulani, lakini kupitia huo huo ugumu Mungu anataka kuingiza kwenye msimu mpya. Usifikiri Eliya alipita mahali palaini, hata kama alikuwa nabii, hata kama yeye alihusika kutoa unabii kwa habari ya mvua kutokunyesha kwa miaka 3.5, naye alipita mahali pagumu vile vile, ikamlazimu kulishwa na kunguru. Mtu wa Mungu, kuna majira unaweza ukapita magumu. Baba anataka kukuingiza kwenye msimu mpya. Baba anataka kukuingiza kwenye msimu mpya. Usiishi kwa mazoea. Usilaumu mwanadamu. Mwangalie Mungu, mwambie asante kwa sababu ni msimu wangu wa kuingia mahali pengine papya. Haleluya. Akashangaa nabii wa Bwana Eliya anapopewa taarifa, sio ya kwenda kwa diwani fulani au mheshimiwa fulani akalishwe. Maelekezo ya Bwana yanakuja, utaenda kwa mama mjane. Kwa sababu hata kwa mama mjane Mungu anataka kumuingiza kwenye msimu mpya. Haleluya. Lazima watu wanaoingia kwenye msimu mpya Bwana aseme na sisi. Inawezekana wewe umekusudiwa kumpeleka mtu mwingine kwenye msimu mpya. Si umeelewa? Haleluya. Nabii Eliya anapoenda kwa yule mama mjane, anamwambia nimebakiza kaunga kadogo tu. Haka nilitegemea nipike tu hapa kidogo, nile angalau na mtoto wangu huyu tufe. Lakini Eliya alibeba neno la kimamlaka la kumpush yule mama mjane, kumuingiza kwenye msimu mpya. Akamwambia fanya hivyo kwanza kwangu, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msimu mpya unaleta watu wapya, unaleta upako mpya na unaleta maelekezo mapya. Kwa hiyo usitembee kwa mazoea, usiishi kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda wangu unaendelea kwenda mbio.
Na leo natamani niseme sana kwa ufupi, alafu tupate muda wa kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu, kwa sababu ni hakika anatuingiza kwenye msimu mpya. Ni hakika anatuingiza kwenye msimu mpya. Nilisema wapo watu lazima watashuhudia tu ya kwamba Mungu ameniingiza kwenye msimu mpya. Haleluya! Jambo la kwanza la kufanya, jifunze kutoa dhabihu ya shukrani. Unapoanza kuziona dalili, unapoanza kuona mabadiliko, ukatambua huu ni wakati ambao Mungu ananiingiza kwenye msimu mpya, jifunze kutoa dhabihu ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Kutoka ule mlango wa 10 mstari wa 25, wote tunajua kwa habari ya yale mapigo 10 ambayo Mungu alimtumia Musa mbele ya Farao kuhakikisha anawatoa wana wa Israeli kule utumwani, kuwaingiza na kuwavusha kwenye ile bahari ya Shamu all the way kuelekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma mstari wa 25, Biblia inasema Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Ukirudi nyuma ukasoma hiyo habari utagundua kwamba Farao alitoa go ahead, aliwapa ruhusa wana wa Israeli waondoke, watoke, lakini akazuilia wanyama wao, akazuilia mali zao, akazuilia mifugo yao. Ndipo Musa anamwambia ni lazima mikononi mwetu tutoke na wanyama wetu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ibada kwa Mungu wetu tutakaokwenda kutoa pasipo kuwa na dhabihu ya shukrani, dhabihu ya kuteketezwa. Sio kama umenielewa? Kwa hiyo akaona hii ni hila bado. Farao bado anafanya mchezo wa hila, anataka tutoke sisi kama tulivyo, lakini mifugo yetu ibaki, mali zetu zibaki, watoto wetu wabaki. Musa akamwambia hatutatoka mikononi mwetu bila wanyama wetu, bila mali zetu, bila. Kwa nini? Kwa sababu tunakoelekea mbele ni msimu mwingine, na ni lazima tuwe na dhabihu ya shukrani kwa Mungu wetu. Hiyo dhabihu tunaenda kuitoaje? Hatuna wanyama. Na kipindi kile ilikuwa ni lazima dhabihu zinatolewa ni wanyama wanateketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kutoaje dhabihu? Kwa sababu tunachojua ni kwamba Mungu anatuingiza katika msimu mpya. Sijui umenielewa? Jifunze kutoa dhabihu ya shukrani katika kujiandaa kuingia katika msimu mpya. Halo? Nirudie tena. Naona kuna mtu hajaelewa. Farao 24 akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Si umeelewa hapo? Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Akamruhusu Musa, chukua ili jeshi lako la wana wa Israeli, nendeni na watoto wenu, lakini kondoo, wanyama, mifugo yenu viachwe. Nimesema kama mtu wa Mungu unatakiwa uyajue majira. Musa alijua huu ni wakati ambao Mungu anatutoa kwenye huu msimu wa mateso, anatuingiza katika msimu wa kupewa raha. Halo, msimu wa maziwa na asali, msimu wa kufurahia maisha. Hii ni new season Mungu anaenda kutuingiza. Huyu jamaa anataka tuache mifugo yetu. Huyu jamaa anataka tuache ng'ombe zetu. Tunawezaje tukatoka kwenye msimu huu na kuingia msimu mwingine pasi kuwa na dhabihu ya kuteketezwa kwa ajili ya Mungu wetu aliyetutoa? Tusiwe mawindo kwa huyu. Sio kama umeelewa. Ndipo inakuja mstari wa 25. Musa anamjibu Farao, anamwambia ni lazima, mwambie jirani yako, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa.
Wetu dhabihu. Ninapenda watu mahodari kama hawa. Musa alikuwa ni hodari kwa sababu alikuwa anajua thamani na ukuu wa Mungu aliye naye. Alikuwa na uhakika na maelekezo kutoka mbinguni. Akamwambia Farao, ni lazima utupe wanyama wetu. Ni lazima tupate dhabihu kutoka kwenye wanyama wetu ambao tutakapovuka ng'ambo kuingia msimu wa pili tunaenda kumtolea Bwana shukrani. Haleluya. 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 Usiku ule wa mkesha nakumbuka tulijikung'uta. Ninaamini katikati yetu hakuna ambaye ng'ombe wake wamebaki. Hakuna ambaye kuna kitu kimeshikiliwa huko na Farao na roho za umaskini. Tulijikung'uta. Tulijikung'uta na kila roho zinazotushikilia shikilia huku. Hamna mtu kuna kitu kimebaki kule kwa Farao. Kinachotakiwa kufanya ni nini? Tunapoingizwa katika msimu mpya tuwe na dhabihu ya shukrani. Haleluya. Haleluya. Wale walioingizwa msimu mpya, hebu mnipungie mikono. Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitakachokushikilia, hakipo. Turudi namba 9 pale pale Kutoka 10. Rudi pale juu kidogo uone Musa alivyokuwa anasema. Musa akamjibu. Ngoja nianze 8. Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakaokwenda? Musa akajibu. Bwana Yesu asifiwe. Farao alikuwa ni mjanja. Anamwita Musa na Haruni, anawaambia, mwendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu kule, lakini nani watakaokwenda? Akafikiri Musa ni mjinga, kumbe Musa anatambua majira. Sikia jibu la Musa alivyomwambia. Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na mabinti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa sababu inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu, maana yake inatupasa kwenda kutoa dhabihu ya shukrani kwa Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu anaenda kutuingiza katika msimu mpya. Farao huyu huyu kwenye hii 8 anayomuuliza Musa na Haruni na anapewa majibu na Musa, ndiye anayekuja kule 24 kumwambia nyinyi nendeni, lakini mifugo yenu hapana, waache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unapoingizwa katika msimu mpya, mwambie Bwana, nitakwenda na watoto wangu, nitakwenda na biashara yangu, nitakwenda na huduma yangu, nitakwenda na kazi zangu, sitaacha chochote nyuma. Haleluya. Hakuna kitakachosalia, nitakwenda na kila kitu kumtumikia Mungu wangu. Haleluya. Huu ulikuwa ni mtego wa adui. Kama ambavyo leo tunahubiriwa, heri maskini, wewe, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hakuna maskini atakayerithi ufalme wa mbinguni. Ni maskini wa roho tu, kama sisi ambao tunakuja tuna kiu na njaa ya neno la Mungu. Hakuna maskini atakayerithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema kule hakuna dhaifu, vitu dhaifu havipo, ni vyenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tukamtumikie Mungu na fedha zetu na vyeo vyetu na huduma zetu na ubunge wetu na udiwani wetu na urais wetu. Hatuachi chochote nyuma, tunakwenda vyote kwa Bwana. Haleluya. Na jana Bwana, ngoja niwakumbushe nilipokuwa naongea kama mgeni rasmi. Haleluya. Maana saa nyingine ukiwa huko napotea nasema haleluya. Mtanisamea, nawaambia mtanisamea. Nikamwambia kwa dini yangu mimi ni muumini ya dini ya Kikristo. Nikawaambia hivyo. Nikisaiti Timotheo wa pili, nikasaiti pale, mkulima mwenye bidii ni vizuri awe wa kwanza kula mavuno. Hawa watu wamejitahidi kufanya kazi, ni lazima tu appreciate kazi zao, ni lazima tuwape mkono wa shirika. Nimepiga na gombo. Kwa nini? Simwachi Mungu wangu nyuma. Haleluya. Simwachi Mungu wangu nyuma, kama Musa alivyosema, tutakwenda na watoto wetu na ng'ombe zetu na kila tulicho nacho tukamtumikie Mungu wetu. Sio tuwe waoga eti tunamweka Yesu wetu nyuma. Haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe. Wakitaka watupe, wakisipotaka waache, lakini hatuachi kitu nyuma. Haleluya! Na lazima watatupa, maana hata Farao alisaluti. Liko pigo moja ambalo walipigwa la mwisho, akasema now you can go, na kila kitu nendeni, nimesaluti. Mungu wenu ni mkubwa. Haleluya. Zaburi ya 50 anasemaje? Zaburi ya 50 mstari wa 23. 50 mstari wa 23 anasema hivi: atoaye dhabihu za shukrani ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Tunapaswa kumtukuza Mungu kwa dhabihu zetu za shukrani. Hakuna msimu mpya tutakaoingia tusiwe na mioyo na dhabihu za shukrani mbele za Mungu. Haya ni mambo ya kufanya tunapoingia ama unapoingia katika msimu mpya. Baba anapendezwa na dhabihu za shukrani. Ndio maana tumemsifu kwa mioyo yetu, tumemshukuru kwa vinywa vyetu, na tunatoa dhabihu za shukrani kwamba hakika Mungu umekuwa upande wetu. Haleluya. Jambo la pili, tasema mambo mawili tu nitamaliza. Ongeza kiwango cha imani yako.
Amen.
Watu wa Mungu, hakuna msimu utauingia kama imani yako ni ndogo. Itabaki kuwa ni historia. Itabaki kubaki tu kwenye prayer points hapo. Hamna kitu kitafanyika. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mngalikuwa na imani hata ndogo basi, ndogo kama kachembe kaharadani hivi, yani mngeweza kuhamisha huu mlima. Lakini wale wanafunzi hawakuwa na imani. Hiyo ndo maana yake. Hawakuwa na imani kabisa. Unapoingia katika msimu mpya, unapouona ama kuona mabadiliko, kuona dalili za wewe kuingia katika msimu mpya, ongeza kiwango cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ebrania 11:1 anazungumza kwa habari ya imani na chanzo cha imani. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huku huja kwa neno la Kristo Yesu. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huku kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unapotaka kuongeza kiwango cha imani, ongeza kiwango cha kusikia neno la Kristo ili liumbe imani. Unapotaka kufika hatua fulani hivi ya mabadiliko ya maisha, ongeza kiwango chako cha imani kupitia kusikia waliobarikiwa, waliofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanataka kufanikiwa, lakini wanakaa vikao na watu ambao wamefeli. Imani inapungua, imani inashuka.
Amen.
Ukitaka kufanikiwa, kaa na watu waliofanikiwa au wanaozungumza, wanaopiga stori za mafanikio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnanielewa. Ndio maana si lazima kila mtu awe rafiki yako.
Sio kabisa yani.
Sio lazima. Kwa nini? Wewe unakaa na mtu ambaye kila siku anakuonyesha uwezi. Kwa nini? Kila siku ulikuwa unapigaga hatua 5, sasa hivi unaenda 2, bado uko naye. Uone tu hapo kwamba unaelekea kufeli. Kaa na mtu aliyefanikiwa ama anayeongea habari za mafanikio. Hata kama hajui itakuwaje, lakini anakuaminisha kwamba inawezekana. Haleluya. Ondoka kwa watu ambao wanakuonyesha haiwezekani. Eti kwenye ukoo wenu wenyewe hayupo. Sijui wenyewe hujasoma. Sijui wenyewe Dodoma sasa hivi kubwa. So what? Mungu tuliye ni mkubwa kuliko Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu kingine nimekumbuka. Roho Mtakatifu, asante sana. Kiwango changu na mimi cha imani kikaendelea kuongezeka. Wiki moja iliyopita Nikaatendi ibada chapo pale bungeni. Najua nikaa kujua kama mtumishi, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Na baadhi ya wabunge tukaweka mikono kuombea, kwa sababu ndio kazi ya madhabahu hii. Haleluya. Haleluya. Siuongeze na wewe kiwango chako cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna watu wengine tunaweza tusiingie kule, lakini maadamu mimi nimekanyaga, mwenye kutaka kuingia ataingia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikiwa pale niliinua mikono nikamwambia Mungu, ninakushukuru. Wewe ni Mungu wa majira na nyakati. Umenipa kukanyaga hapa kama mtumishi wa kwako. Pamejaa chaplain ya bunge. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza imani, ongeza kiwango. Toka kukaa na watu wanaokuonyesha haviwezekaniki ama havitendekagi hivyo. Mungu wetu hana kanuni moja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kama umejumlisha 2 jumlisha 2 ukapata 4, mimi naweza nikapata 8 kabisa. Na kwa Mungu ni tiki. Usimwaminishe mtu eti kwa sababu umepita ikawa hivi na kila mtu atapita hivyo. Hapana. Inawezekana ulipita kwa sababu ya kiwango chako cha imani. Ongeza kiwango cha imani. Haleluya. Ongeza kiwango cha imani unapoikabili msimu wako mpya, unapouingia msimu wako mpya, ongeza kiwango cha imani. Inafika mahali huwa anasema Mungu, sijui itakuwaje, lakini ninachojua utafanya. How is none of my business. What I know and I believe, utafanya. Hivyo tu. Sitaki kujua maswali mengi mengi. Itakuwaje? Mbona mimi sina mtu kule, sijui. No. Kuna bali Mungu ni jambo la kwanza na kumtegemea ni jambo la pili. Unatakiwa umwamini na umtegemee yeye peke yake. Peke yake. Haleluya. Ili akuingize katika msimu mpya. Biblia ikaniambia kwa habari ya Joshua, Mungu akamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Watu wanaoingizwa katika msimu mpya, majira mapya, ni watu hodari wenye mioyo ya ushujaa, kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaangamia, sitatayarika, lazima nitatoboa upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walio upande wetu ni wengi mno kuliko walio upande wa adui. Asikudanganye mwanadamu yoyote. Haleluya. Adui, upande wa adui wanabebwa tu na kaujasiri. Wakati mwingine anakaa anapima, anasema huu ujasiri walionao hawa watu ambao hata Mungu wao amekufa hasemi, sisi tuna Mungu aliye hai. Ujasiri wa watu wa Mungu aliye hai uko wapi? Tumeweka wapi ujasiri wetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujione ni mapanzi? Taarifa ambayo wapelelezi wale wanakuja kumpa Musa, tukajiona ni mapanzi. No, hatuko mapanzi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wale wa kule nje wana Mungu wa kupapasa, lakini wako na imani, wako na ushujaa, ni majasiri kama simba. Kwa nini sisi Mungu wetu anaishi? Haleluya, haleluya. Mungu wetu anaishi. Tuongeze tu kiwango cha kumwamini, tuongeze tu kiwango cha kumtegemea. Unapomtegemea Mungu huangalii wanadamu. Unamwambia Mungu, hata kama wanadamu hawatafanya, wewe utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno lako linasema anayemtegemea mwanadamu huyo amelaaniwa. Na mimi Biblia inaniambia mimi mbarikiwa. Mimi ninakutegemea wewe, alafu wewe utawaamrisha wanadamu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo msimu mpya unakuhitaji kumtegemea Mungu zaidi, kwa sababu kuna mambo utahitaji kuyafanya ambayo hukuwahi kuyafanya kabla. Kuna kipindi nilifundisha nikasema imani ni jicho la tatu. Wakati macho yako mawili yanaona hivi vinavyoonekana mbele yako, jicho la tatu ambalo ni imani linaona zaidi ya hivi vinavyoonekana. Sasa kama hautakuwa na imani na kumtegemea Mungu kwa asilimia zote, kwa maana hiyo hautofanya vitu inavyotakiwa kufanyika, kwa sababu imani inakupa kufanya mambo ambayo hapo nyuma ulikuwa huwezi kuyafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu tuliookoka ama tunaotembea kwa imani tunaonekanaga wakati mwingine ni vichaa. Kwa sababu unaenda kwenye showroom kuangalia gari unayoitaka na mfukoni hauna hela. So unaonekana ni chizi wewe. Lakini hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Inakupa kufanya mambo ambayo wengine hawezi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaotamani ama wanaoingia katika msimu mpya, watu wa imani wanaingia kufanya mambo ambayo hawakuwahi kuyafanya. Kwa hiyo ninatarajia tunapoingia msimu mpya, from now, anza kufanya vitu ambavyo hukuwahi kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufanya mambo ambayo before hukuwa unayafanya. Unayafanya kwa sababu ya nini? Ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeshakata leseni yako ya udereva, anza kuulizia magari, angalia mitandaoni. Uliza wanauza magari, ni kiwanja. Umeshafanya taratibu, anza kuuliza madalali, hamna kiwanja cha milioni kadhaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamtaki. Uliza, ukishindwa kutembea uliza madalali. Mimi nilikuwa nahitaji kiwanja kizuri cha kama square mita 600, lakini kwa kiasi fulani, hebu nitafutieni. Wanaweza wakacheka, lakini wenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Unamwamini Mungu kwamba milioni 2 au 3 naweza kuzipata. Nitafutieni kiwanja cha hivyo. Viwanja vinaanza milioni 6, sijui 5, sijui ngapi. Mwambie hapana, yaani mimi nilikuwa na 2 na sitaki hata kuitumia kwenye kitu chochote. Ulizie dalali mwingine. Na wewe utakuja kushangaa jioni unapigiwa simu, kile kiwanja kimepatikana, hiyo milioni 2 ipo tu, tuje tumalizane. Naambia Mungu ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kama kuna watu wananielewa. Imani inakupa kufanya vitu ambavyo wengine hawawezi kuvifanya kwa sababu wataonekana ni machizi, akili yao inaonyesha ni machizi. Lakini sisi tulio katika Kristo Yesu tunajua hii ni imani. Haleluya. Haleluya. Kuna siku nilisemaga hapa, jamani, adui ameiba simu yangu iPhone 7 sijui ni nini. Ninamwamini Mungu, nilitamka. Sikujua itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Si mnakumbuka wale tuliokuwa ile ibada? Kasema amenipunguzia mwana ananiibia iPhone yangu 7. Sasa Mungu utanipa zaidi ya hiyo. Si nikapata jamani 14 Pro Max. Karibu milioni 4 zimekaa hapa. Kuna wengine wanasema si hela ya gari. Haleluya. Kwa hiyo imani inaona beyond, na unatakiwa uanze kutembea katika hiyo, uanze kuishi katika hiyo, uanze kutembea na maandalizi katika hayo unayoyaamini. Fanya, utamwona Mungu. Anza kuchukua hatua, utamwona Mungu. Nikawa nasoma kwa habari ya wana wa Israeli walikuwa wanatolewa kule, wamepewa kibali hapa kama tulivyosoma na Farao. Walipoanza kuchukua hatua ya kuondoka, wanaenda, Farao akaingia tena wivu, roho ya uharibifu ikaingia, akaanza kuwafuatilia wana wa Israeli. Walipofika pale wanayaona maji, wanaanza kumwangalia Musa. Mwambie Musa, unatuletaje huko? Ungetuacha kule tukafia kule. Kwanza tunakumbuka kuna matango kule, tunakumbuka kuna nyama kule, hata kama tulikuwa utumwani, lakini tulikuwa tunakula hata nyama, tulikuwa tunakula hata matango. Kwani kutuleta kuja kutuangamiza huku? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wameona bahari ya Shamu na maji, hawajui namna ya kupita, lakini hawakujua kwamba Mungu anawapeleka kwenye msimu mpya. Mungu anapokuingiza kwenye msimu mpya, inawezekana kabisa ukapita mahali ukaiona ni bahari, hapapitiki. Lakini katika hiyo hiyo bahari, katika hilo hilo jangwa, katika hiyo hiyo changamoto, Mungu anatengeneza njia. Haleluya! Na ni katika hiyo hiyo bahari na hiyo hiyo changamoto, Mungu anaua maadui zako.
Amina.
Wakijaribu kuingia, Mungu anawamaliza.
Amen.
Haleluya! Wakaanza kuingiza miguu yao, maji yanakauka. Haleluya! Ndivyo waliofanya hata katika mto Yordani. Katanguliza makuhani, wakasimama na sanduku la agano, maji yanakauka, maji yanakauka. Watu wa Mungu wakapita, wakapita, wakapita.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo utakavyopita katikati ya hiyo changamoto, na watakuona upande wa pili, na watakuona upande wa pili, na watakuona upande wa pili, na wale wakufuatiao wakunyemeleao wataangamia wote. Utakuja kuwatafuta wala hautawaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu simama hapo ulipo, piga makofi, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Tunayakabili malango kwa mwaka huu, kwa miezi 6, kwa ujasiri, kwa imani, tukimtolea Bwana dhabihu za shukrani. Haleluya. Utawaangalia adui zako, hutawaona tena. Kwa nini? Kwa sababu wameangamia pindi wanapokufuatilia nyuma kukuangamiza, wataangamia wao. Praise team, njoo tumsifu Mungu. He Bwana katika miungu yote. Haleluya. Tunamsifu Mungu afu tunamwabudu afu tunaomba, tunamaliza ibada yetu. Kuna watu wamenielewa. Kuna watu wananiambia tunaingia msimu mwingine kwa kishindo, kwa imani mpya, kwa ujasiri mpya. Wana wa Israeli walipovushwa kwenye ile bahari ya Shamu, baada ya maneno mengi na laumu nyingi na manunguniko mengi waliompa Musa, walipovuka tu ile ng'ambo pale, wakawa na wimbo kinywani mwao, wakamwambia Bwana, hakuna mwingine kama wewe ambaye umempiga Farao na watu wake, mfarasi na mpanda farasi wamedumbukia. Tunaenda kumwadhimisha Bwana kwa sababu ametuvusha na anaenda kutuvusha. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi, chapie Bwana makofi ya shangwe, pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati praise wanajipanga, acha nimalizane na watu wetu wa kwenye media. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu uliye hai. Asante kwa sababu wewe ni neno, ulikuwapo, upo na utaendelea kuwapo. Neno lako ni amini na ni kweli. Asante Bwana Yesu, watu hawa e Bwana wanaotufuatilia kupitia AR Media popote walipo, e Mungu, wavushe katika misimu iliyopita, waingize katika msimu mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako e Bwana isiwapungukie, wape kuvuka kwa ujasiri na uhodari katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawatavukwa na magonjwa, hawatavuka na kushindwa, hawatavuka na umaskini, hawatavuka wameshikiliwa katika jina la Yesu. Tunamwambia adui, rudisha kila wanachokitaka, wavuke na watoto wao na mali zao na huduma zao na vyeo vyao kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Muendelee kutufuatilia kupitia AR Media. Ibada zetu ni saa 4 kamili mpaka saa 7 mchana. Mungu awabariki sana.